Mtazamaji wa Simamia TV, hapa nilipo ni eneo la Kimara Stopover jijini Dar es Salaam, ambapo tumekuja ndani ya Light Generation, na hapa zinapatikana ofisi za Binti Light ambaye mpaka sasa amethubutu na anafanya mengi akishughulika na masuala ya watoto, wanawake na mambo mengine. Kwa hiyo tunaingia ndani kwenda kuzungumza naye zaidi kuhusiana na siku hii hapa ya tarehe 16 mwezi wa 6 ambayo ni siku ya mtoto wa Afrika. Atazungumza nini? Unaijua siku ya mtoto wa Afrika wewe? Kama hujui basi tuingie ndani.
Kwa jina naitwa Lightness Maina, ni mkurugenzi wa taasisi ya LGCF, kirefu chake ni Lightness Giving for Charity Foundation. Inajishughulisha na watoto, vijana, wanawake, walemavu na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tarehe 16 mwezi wa 6 ni siku ya mtoto wa Afrika duniani, ambapo ilipitishwa tarehe 16 mwezi wa 6 1991 kwa ajili ya kuweza kutetea haki za elimu ya mtoto. Kwa nini ilianzishwa? Ilianzishwa kwa sababu tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1976 watoto walikuwa wameandamana Afrika Kusini, mji wa Soweto, kwa ajili ya kuweza kutetea haki zao kwa sababu walikuwa wanabaguliwa. Na katika hayo maandamano mamia ya watoto walifariki, walipigwa risasi na maelfu walijeruhiwa. Kwa hiyo jumuiya za Afrika zikasema kwamba kila tarehe 16 mwezi wa 6 kuwepo na maadhimisho ya mtoto wa Afrika kwa ajili ya kuweza kutetea haki zao pamoja na fursa na changamoto mbalimbali wanazozipitia. Na hata sasa hivi ukiangalia baadhi ya watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, na ndio maana tunapita mashuleni kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukiangalia pia watoto wa kiume siku hizi wamekuwa wanalawitiwa, watoto wa kiume wanapitia changamoto nyingi, watoto wa kike vile vile wanapitia changamoto ya ukatili wa kijinsia. Na watoto ukiangazia watoto wa vijijini sana wanapitia changamoto hizo na hawajui wapi pa kwenda kuzisemea. Kwa sisi kama taasisi ya LGCF tumejitoa kwa moyo wa dhati kupita mashuleni na kuzungumza na watoto ili wawe na ile uelewa ya maana ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tumejaribu kupita baadhi ya shule, ukimuuliza mtoto maana ya ukatili wa kijinsia hafahamu. Kwa hiyo tukagundua kwamba kuna changamoto nyingi ambazo ziko nyuma ya watoto na hawajui wapi pa kwenda kuzungumzia. Na pia Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameanzisha kampeni ya Simaujata ambao kauli mbiu yake ni kataa ukatili, wewe ni shujaa. Imeanzishwa kitaifa kwa ajili ya kuweza kutetea au kuweza kupinga ukatili wa kijinsia. Na ametoa namba za maafisa ustawi wa kila mkoa na kuanzishwa kwa kila mkoa kwa kuteuliwa kiongozi wa kuweza kwenda kupinga ukatili wa kijinsia. Na kuna namba za maafisa ustawi zimetolewa, ambapo mtoto yoyote au binti yoyote au mwanamke yoyote anapopitia ukatili wa kijinsia anaweza kupiga hizo namba. Na pia kuna namba 116 ambao mtu yoyote anapitia ukatili wa kijinsia anaweza akapiga na kesi yake ikafika sehemu salama. Na pia kwa huko vijijini tunatambua kwamba sio watoto hawana simu. Kwa hiyo unaweza ukaanzia kwa mjumbe, serikali za mitaa, ikafika mpaka dawati la jinsia. Kwa hiyo kwa pamoja tusimame ili tuweze kupinga huu ukatili wa kijinsia.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kufuatilia kipindi hiki hapa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Na umemsikia dada Light ambaye ni mthubutu na amefanya, anayeshughulika na masuala mazima ya watoto. Umesikiliza, amezungumza mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya ukatili. Mimi na wewe tunaweza kusimama kupinga ukatili kwa mtoto. Naamini umetazama kipindi vizuri kabisa.
Kipindi kimeruka kutokea hapa eneo la Kimara Stop Over jijini Dar es Salaam, na nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Jina langu mimi ni Anko G. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutokea Simamia TV na simamia.com. Lakini nakwambiaje, kama unahitaji kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV, gharama zetu ni ndogo sana, sijapata kuona. Hakuna chombo kingine ambacho kina gharama nafuu na unaweza kumfikia mteja wako kama Simamia TV.